Residents of Yala in Siaya County earlier today torched Anyiko police post, angered by the mysterious death of a boda boda operator who had been locked in there. The residents descended on the police post, accusing the police of being behind the death of Eric Ouma. Our reporter Rashid Ronald visited the area this morning and now joins us live from Kisumu. He will be speaking to us about that situation that has been very chaotic from what we hear, and he will be speaking to us later. But let's just first take a look at what happened earlier on.
Anyiko police post in Yala, Siaya County. Station police officer stationed here are said to have arrested a boda boda operator who had gone to pick clients apparently at a chang'aa den. Residents will later take the law onto their hands and set ablaze the police post, all that out of anger.
Kuchomwa ilichomwa jioni. Venye walikuwa wanapiga risasi hao ndio walichangia, kwa sababu vijana venye walienda Yala wakapata ule kweli amelala. Venye walikuja nao wakaanza kufiatua hiyo marisasi ya risasi zao. Ndio vijana wakaona, oh, sisi ndio tumesikia uchungu, wameua mtu wetu na bado wanatukimbisha, ndio wakaamua kuchoma.
Itakuwaje mtoto wetu achukuliwe aletwe kwa police station na anawekwa hapa anapigwa hadi akufe bila kupelekwa kotini? Na akishapelekwa huko, bodi imefika huko, alafu polisi natoka na kuja na risasi. Ndio hii na hii ndio ushahidi ninayo hapa kwa mkono yangu. Hii ni live bullet ambaye ni ushuru wananchi wanatoa, risasi nunuliwe. Tunatoa ushuru ili serikali ikuje ipige sisi na risasi.
And at the victim's home, family members, relatives and friends are mourning a young man they described as polite and well-behaved. His mother claims her son was innocently killed by police.
Alitoka jana asubuhi akienda kazi yake. Na huyu ako na watoto ambaye anapeleka shuleni asubuhi. Hiyo ni kazi yake yenye huyu mama anamlipa. Sasa vile aliamka asubuhi akasema, mimi mama ninaenda kazi. Vile alienda akachukua pikipiki akaenda kwa wale watoto wenye huwa anapeleka shule. Akapata watoto hawajakuwa tayari, bado wanavalishwa ma uniform. Akasema wacha nikae ningoje kidogo, na akapata rafiki yake hapo mwingine akasema kama bado unangoja watoto, hebu kunywa ya 10 kwanza. Na vile alikuwa bado anakunywa ya 10 dakika kidogo, na huyu askari Onyango anaingia, anapata kama mtoto kijana wangu bado ameshika glass hajameza, anasema Alira, nimekanya kuja hapa kila siku, leo nimekupata, tuende.
Police at Yala Police Station confirmed that indeed a young man died at Anyiko Police Post Monday evening and his body was taken to Yala Sub-District Hospital mortuary. Rashid Ronald, KTN News, in the county of Siaya.